Mji.
Kiislamu wamekuwa na dhana kwamba Yesu katu hawezi akawa mwana wa Mungu, ila la kufanya tutakuwa tunawadai maandiko tu, maana ukisema tu Yesu si mwana wa Mungu, andiko tutakuwa tunalihitaji, Yesu si mwana wa Mungu. Kando na hiyo, itakuwa ni mchezo tu ambao labda utakuwa unawafanyia wanadamu wapate kusikiza, lakini kwa uwezo wa Mungu tutathibitisha kwa maandiko na kuonyesha mashehe wa Kiislamu wapate kujua, maana siku ya leo wako hapa, wapate kujua kwa kweli Yesu ni mwana wa Mungu. Mwalimu wangu, tunaingia taratibu katika maandiko ili tupate kuchunguza swala hili liko vipi. Warumi 1 anza aya yake ni ya pili, ukiteremka taratibu.
Kitabu cha Warumi 1 aya 2.
Ehe, barikiwa.
Biblia Takatifu pumzi la Mungu laanza likisema, ambayo Mungu amekwisha kuyaahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe.
Ehe, ndiyo. Ehe, safi, ndiyo. Yani, na usikilize vizuri, Mungu anazungumzia habari za mwanawe. Sasa kwa pointi hiyo, yeyote ukija kusema kwamba Yesu si mwana wa Mungu, tutahitaji andiko kutoka kwa Mungu, Yesu si mwanangu. Endelea na andiko.
Anaelesema hivi.
Ndiyo.
Nilikuwa aya 3 mwalimu.
Eh.
Inasema hivi, yani yani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho.
Ehe. Yani. Eh. Ndiyo. Ehe. Teremka. Endelea. Eh. Eh. Endelea. Asante sana. Kwa hivyo Yesu amedhihirishwa kama mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho. Kwa hivyo tunaposoma maandiko tutakubaliana kwa pamoja kwamba Yesu anabaki kuwa mwana wa Mungu. Lakini sasa inapokuja kwa marafiki zetu wa Kiislamu, wanasema Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu moja. Qur'ani sura ya 6 aya yake ni ya 101. Maana hapa tunasoma vitabu vyote tu, kazi yetu ni kusoma. Nikimaliza nimsikilize mwalimu wa Kiislamu, naye atatufundisha namna gani, ama labda atakuja leo na andiko mpya ambayo anasema Yesu si mwana wa Mungu. Soma
Kurani 6 Inasema hivi, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
101. Ehe. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba wa nchi na ardhi, mbingu na ardhi, ndiyo.
Inamkinikaje
Yaani inawezekanaje hali eh.
awe na mwana hali hana mke?
Kwa hivyo hili jambo linakutatanisha kwamba inawezekanaje Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi awe na mwana na hali hana mke. Kwa hivyo kwa andiko hili linatupatia wasia fulani ama linatupatia ufunuo fulani kwamba Mungu wa Qur'ani hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana nani?
Hana mke.
Hiyo hoja mwalimu, ukija hapa utatupatia ufafanuzi zaidi tupate kuielewa vipi. Hivi Mungu anahitaji mke ndio akuwe na mwana? Hiyo utakuja hapa utakuja kutueleza vizuri mwalimu wangu.
Mambo ya ajabu haya.
Lakini Mungu ambaye tunamwabudu sisi, Mungu wa Biblia, Yakobo 1 aya yake ni ya 18 na 19. Soma mwalimu wangu.
Kitabu ni cha Yakobo 1:18.
Yakobo 1 18. Mungu wetu tunayemwabudu, je, anahitaji mke ndio awe na mwana? Soma.
Biblia Takatifu inaanza kusema hivi, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli,
Ndiyo, kwa kupenda kwake mwenyewe Mungu ametuzaa sisi. Kwa hivyo hakuhitaji mke, ametuzaa kwa nini?
kwa neno la kweli.
Kwa neno la kweli. Mungu wetu hahitaji mke, ametuzaa kwa neno la kweli. Lakini mwalimu wangu, maana dakika 15 nikiendelea kuweka mkadima itachukua muda mrefu sana.
Naam, kweli.
Tukiangalia katika maandiko, maana tunaangalia swala hili, Yesu je, ni mwana wa Mungu ama si mwana wa Mungu?
Naam.
Lazima tuelewe vizuri. Nisomee Qur'ani sura yake ni ya 4 aya 136.
Qurani 4
Sura ya 4 aya 136 inaitwa Suratun Nisa.
aya 136.
Ehe.
Inasema Sultan Musa kweli.
Ndiyo.
Inasema, enyi mlioamini,
Ehe. Sasa marafiki zetu wa Kiislamu msikilize vizuri. Mnaambiwa katika maandiko, enyi mlioamini.
mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake na vitabu alivyoviteremsha zamani, na mwenye inasema hivi, na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu
Alafu kisha eh, alafu ndiyo, eh, ehe, eh, kumkanusha. Maandiko yanawaambia Waislamu, mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na akakanusha malaika
na malaika wake
Ni jikoni kuungua. Sasa mwalimu, tunaanza na Mungu.
Naam. Kweli.
Mungu je, amezungumzia vipi Yesu kwa mwanawe? 17 Mathayo aya yake ni ya 5, mwalimu.
17 Mathayo.
Maana tunaanza na Mungu, kisha tukuje malaika, tukuje mitume na tumalizie kwa Yesu, alafu nikae chini.
17 Mathayo aya yake ya 5.
5.
Biblia pumzi la Mungu laanza likisema hivi: alipokuwa katika kusema, tazama, tazama, wingu jeupe likatiwa uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Alafu ikisema, ikisema, ndiyo, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Kwa hivyo Mungu anashuka mwenyewe anasema Yesu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependeza naye, na anaweka signature anasema msikieni yeye. Hajazungumza, hajasema tusikilize mwingine mwalimu, amesema tumsikilize Yesu ambaye ni mwanawe.
Kweli.
Ushahidi wa kwanza.
Naam.
Ushahidi wa pili, Mathayo 3:16. Ushahidi wa pili ndio huo.
Ushahidi wa 1 2.
Ushahidi wa pili.
Ushahidi wa pili. Inasema Mathayo 3:16.
16.
Biblia inaanza ikisema hivi: naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndiyo. Alafu safi. Mbingu. Alafu Safi. Endelea.
Inasema hivi, na tazama, sauti kutoka mbinguni,
Natazama sauti kutoka kwa lile wingu.
sauti kutoka mbinguni ikasema,
Sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Kwa hivyo Mungu, ushahidi wa pili, amekuja anasema huyu ni mwanangu, tena mpendwa wangu, tena ninayependeza naye. Huo ni ushahidi mara mbili, wa pili wa Mungu kusema.
Wa pili. Naam.
Sawa mwalimu?
Naam.
Qur'ani ilisema ukikanusha malaika mambo aliyosema siku ya mwisho ni motoni. Tunaanza na Biblia. Malaika je, amezungumzia namna gani Yesu kuwa mwana wa Mungu? Luka 1:35 mwalimu wangu.
Aya, kitabu cha Luka
35.
1:35.
Mimi natoa ushahidi tu.
Aya, ushahidi wa tatu.
Wa malaika.
Biblia Takatifu inaanza kusema Luka 1:35.
Ndiyo. Soma.
Malaika akajibu akamwambia,
Malaika akajibu akamwambia Mariam,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Ndiyo. Safi.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu,
Kwa sababu hiyo, ndiyo, hicho hicho kitakachozaliwa, Nani? Kwa hivyo malaika anashuhudia Yesu ataitwa mwana wa nani?
wa Mungu.
Malaika, Qur'an imesema ukikanusha maneno ya malaika siku ya mwisho ni motoni.
Kweli.
Ushahidi wa kwanza huo wa malaika. Ushahidi wa pili uko wapi? Qur'ani 19 aya yake ni ya 19. Qur'ani 19 aya yake ni ya 19. Ushahidi wa pili wa malaika inaitwa Sura Tul Maryam. Msaidie bwana kutafuta pale.
Quran 19 19 19 Quran.
19. Ushahidi wa pili wa malaika, maana maandiko yanashuhudia Mungu, tumeona ushahidi wake, anasema Yesu ni mwanawe. Ushahidi wa pili tumeona, na ushahidi wa tatu tumeona kwa malaika. Ushahidi wa pili wa malaika anasema nini? Umepata?
19 19 Quran.
Ndiyo.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Malaika akasema ili malaika anasema mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe Mariam wewe mwana mtakatifu, ghulaman zakia. Sasa swali linaulizwa, kama malaika amempatia Mariam mwana mtakatifu, alimpatia ujumbe ama alimpatia nini? Aya yake ni 22 hapo hapo.
Aya 22 inaendelea kusema hivi, basi akachukua mimba yake
Basi Mariam akachukua mimba yake na akaondoka nayo.
na akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali.
Kwa hivyo malaika alimletea na Mariamu akafanya nini? Akachukua. Malaika angeulizwa ulipeana nini? Angesema ni mwana wa Mungu nimepeana. Lakini leo utasikia marafiki zetu wa Kiislamu wanasema hapana, Yesu si mwana wa Mungu. Tutakuwa tunasubiri hiyo. Nisomee hiyo 19 aya ya 88. Hapo hapo ulikuwa mwalimu wangu.
19:88.
Nina dakika 5 nzuri tu.
Inasema hivi 19:88, na makafiri
Sasa Wanasema makafiri wanafanya nini?
Inasema na makafiri husema, makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Makafiri husema, nini? Endelea.
Inasema hivi, bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo, zinakaribia mbingu
Ehe. Bila shaka Safi. Endelea. Sasa usikilize uongo, zinakaribia mbingu kutatuka,
kutakuwa kutatuka samani kutatuka kwa tamko hilo na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande.
alafu kwa tamko na ardhi kwa ehe, Kwa nini?
Inasema hivi, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto.
Kwa kule kudai kuwa Sasa wewe jiulize, tangu uanze kusikia Mungu ana mwana, tangu uanze kusikia Yesu ni mwana wa Mungu, mbingu hizi tuko nazo mpaka sasa hivi mwalimu wangu, je, zimetatuka?
Naam, bado.
Hapo lazima Muislamu unaposoma maandiko haya unajiuliza vizuri, hivi andiko hili linaingia akilini ama namna gani? Maana linapoandikwa ni miaka ya 600 na mpaka saa hii watu bado tunatangaza Yesu ni mwana wa Mungu. Mbingu haijatatuka, ardhi haijapasuka, maana Yesu ni mwana wa Mungu, anabaki kuwa hivyo. Mwalimu wangu, dakika 3 nzuri tu.
Naam,
Sasa tunauliza, maana tumeona Mungu amesema, malaika ameshuhudia, mitume pia nao walishuhudia. Tutakuja kuingia kipindi cha pili. Wacha nimuulize Yesu Kristo. Je, Yesu Kristo, wewe kuna uwezekano kwa kuwa ni mwana wa Mungu?
amuulize swali.
10:36 kitabu cha Yohana.
10:36 kitabu cha Yohana. Biblia Takatifu pumzi la Mungu laanza likisema hivi: Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ndiyo. Ehe. Je, Yesu anauliza, yeye ambaye Baba alimtakasa na akamtuma ulimwenguni.
akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru
Kuna watu ambao wanalengwa, ninyi wale ambao wanakataa Yesu si mwana wa Mungu, ninyi mnamwambia unakufuru. Kwa nini?
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Kwa hivyo Yesu kuna kipindi alitangaza mwenyewe akashuhudia yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Swali ni wapi aliyeshuhudia jambo hilo? Yohana 9:35. Soma mwalimu.
9:35 Yohana.
Ndiyo.
Biblia Takatifu pumzi la Mungu laanza likisema hivi: Yesu akasikia kwamba wametoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Ndiyo. Ehe. Yesu. Ehe. Wamemtoa nje. Alisema nini? Endelea.
Naye akajibu akasema,
Yule aliye kipofu akamjibu Bwana Yesu akasema, anamuuliza ni nani Bwana?
ni nani Bwana nipate kumwamini?
Endelea.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anasema nawe ndiye.
Yesu akamwambia, umemwona? Naye anayesema nawe ndiye.
Ndiye.
Kwa hivyo Yesu mwenyewe amekiri na ameshuhudia yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Sasa swali mwalimu, kuna faida gani ya kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu?
Naam,
Unanielewa mwalimu?
nakuelewa vyema.
Kuna faida gani ya kumwamini Yesu kama mwana wa Mungu? Yohana 3:36.
Aya 3:36 kitabu cha Yohana.
Hiyo ndiyo faida.
Nimefika pale mwalimu.
Soma.
3:36 Yohana inasema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Ehe. Inasema ndiyo. Safi. Bali kwa hivyo yule ambaye hamwamini mwana wa Mungu uzima hataona.
Kweli?
Wewe ukimwamini Yesu ni mwana wa Mungu utapata nini? Uzima wa milele. Ukimkataa uzima hauna. Sasa kwa Muislamu kibarua ni kwako. Je, unataka uzima ama utaki uzima? Ukisema tu unataka uzima, sharti tumwamini Yesu kama mwana wa Mungu. Ukimkataa Yesu si mwana wa Mungu, hakuna nini kwako? Uzima hakuna. Sasa mimi sitaki nipigiwe kengele mwalimu wangu, maana dakika moja nafikiri imeishaisha.
Naam.
Nasubiri mwalimu wa Kiislamu pia naye nimsikize ili nione kama atanishawishi niingie msikitini. Haya mwenyekiti.
Haya. Dakika 14 sekunde 58.
Habibi Mustafa Abul Qasim Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehma na amani kipenzi mwake mtume wa mwisho, nabii wa watu wote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mada hii ya leo ni nzuri kuhusiana na wana wa Mungu, lakini namshukuru sana mwalimu aliyetangulia kwa sababu naye pia anashaka na jambo hilo.
Hilo jambo la kwamba je, Yesu ni mwana wa Mungu anashaka nalo, na ndio maana na yeye anauliza, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Sisi Waislamu, Yesu si mwana wa Mungu, na dalili ya kuwa mwana wa Mungu hana kabisa, na hamna jambo lolote ambalo linapangiliwa au mpango wowote wa Yesu kuwa mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mambo yafuatayo. Akatoa aya nzuri ya 601 kitabu cha Qur'an. Inasemaje?
Qur'an 601.
Inasemaje?
Samahani mwalimu wangu nifungue. 601 Qur'an.
Inasemaje?
Qur'an inaanza ikisema hivi.
Ndiyo.
601. Aya, nimefika pale mtumishi.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
601 Qur'an inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ndiyo Endelea.
Inasema hivi. Inamkinikaje?
Inawezekanaje? Mwenyezi Mungu anauliza ndiyo, ndiyo, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
awe mwana, awe na mwana, hali hana mke.
Mwenyezi Mungu haimkiniki awe na mtoto ili hali yeye sifa za kuzaa hana. Ni wanaume wangapi mshawahi kuwasikia kwamba wametimiza miezi 9 wakaenda Pumwani kwenda kujifungua ya kwamba huyo mtoto ni wa mwanamume? Mshawahi kusikia wapi? Kwa hivyo kusema kwamba Mungu ana mwana, jambo hili ni kosa kubwa, haswa ni kosa la jinai, kwa sababu Mwenyezi Mungu haiwezekani awe na mtoto, na tunajua vizuri ya kwamba haiwezekani mwanamume apate mtoto bila ya mwanamke au bila mkewe. 51 kitabu cha Isaya.
Isaya 50
moja, fanya haraka.
51.
Ndiyo.
Kitabu ni Isaya.
Inasemaje?
Biblia Takatifu inasema hivi.
Ndiyo.
51 inasema hivi.
Inasemaje?
Bwana asema hivi.
Anasemaje Bwana?
Iko wapi hati ya talaka ya mama yenu? Ambayo kwa hiyo niliachana naye.
Tulia. Mungu anauliza kwa sababu maneno haya ya Mwenyezi Mungu kusingiziwa ya kwamba anao watoto hayakuanza tu na nyie wa Kristo. Maneno haya yalianzia mbali. Mwenyezi Mungu anauliza, kama mnasema ninaye mwana, ninahitaji kuwa na mke, basi iko wapi hati ya talaka ya mama yenu? Kwa sababu mama yenu niliachana naye, hiyo hati ya talaka iko wapi? Utampa hiyo hati ya talaka utaitoa wapi? Mungu anauliza kwa sababu ya kusema Mungu na mwana. Sio kwamba nyie ndio wa kwanza kuanza tabia hii ya kusema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kuna wengi na walikuwa wametangulia kusema maneno hayo ya kwamba Mwenyezi Mungu anaye mtoto. Sasa Mungu anauliza, hati ya talaka ya mama yenu iko wapi? Kwa sababu niliachana naye mama yenu. Akatoa andiko nzuri 1:35 kitabu cha Luka. Twende sawa.
Luka 1 35.
35. Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Sasa badala ya kusoma 35 anzia 29.
29.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
ndiyo Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Shuka chini.
Akawaza moyoni. Salamu hii ni ya namna gani?
ndiyo Shuka chini.
Malaika akamwambia, Usiogope Mariamu.
Akamwambiaje? Kwa nini?
Kwa maana umepata neema ya Mungu.
ndiyo Ndiyo.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Ndiyo.
Na jina lake utamwita Yesu.
Tulia. Ye Mariamu anaambiwa na malaika, utapata ujauzito na utapata mtoto wa kiume na jina lake utamwita Yesu. Kisomi, ukisoma hiyo sentensi ukitulia hapo kuna nukta. Nukta maana yake ni habari zimemaliza. Habari ambazo malaika alizokuja nazo zimeishia hapo kwa sababu kuna nukta. Twende.
Neno likisema, Huyo atakuwa mkuu.
Inasemaje? Huyo atakuwa mkuu. Hakuna Muislamu Tulia kidogo.
aliye juu. Naam.
Hakuna Muislamu hata mmoja anayeamini ya kwamba Yesu hakuwa mkuu. Hakuna Muislamu aina hiyo. Shuka chini.
Inasema, Ataitwa mwana wa aliye juu.
Hey. Hey. Tulia. Ataitwa mwana wa Aliye juu. Nani atakayemuita mwana aliye juu? Hapa ndipo swali lilipo. Huyo atakayemuita mwana wa aliye juu ni nani? Na si ndio nyinyi mnamuita kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Shuka chini.
Inasema hivi, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi Cha Daudi baba yake.
Hey. Na Bwana Mungu cha nani? Nani? Kwa nini hamsemi ya kwamba Yesu ni mwana wa Daudi? Yaani Mariamu miezi 9 ujauzito, azae mtoto wake, mumpe Mungu mtoto wake. Mtoto wa Mariamu mnampa Mungu, lakini nyinyi watoto wenu nyinyi, hakuna mtu hata mmoja kwenye kitambulisho chake ameandikwa Mary Awi Owino, sijui Awino Mungu, hakuna. Ni nani huyo ameandikwa kwamba ni mtoto wa Mungu hapa? Lakini yeye Mariamu akizaa mtoto wake mnamlazimisha kwamba mpe Mungu. Ah, jamani, huu ni uadilifu kweli? Sasa namsikia na alafu tena mwalimu akatoa andiko hapa kwamba 9:35 kitabu cha Yohana.
Yohana 9
Tunazungumzia yule kipofu, fanya haraka.
9:35.
Ndiyo.
Yohana inasema, Biblia Takatifu, pumzi ya Kristo inasema hivi, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Inasemaje? Ehe, inasemaje? Hey, wamefanyaje? Shuka chini. Alisemaje? Hey, hey, Ndiyo.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini?
Akasemaje? Hey, tulia. Sasa huyu kipofu ni wakati alipoanza kusumbuliwa, akasumbuliwa na Wayahudi na waandishi na Mafarisayo zaidi ya mara tatu. Anaulizwa, huyu aliyekufumbua macho, hebu tuambie habari zake. Alisumbuliwa ndani ya mara tatu, habari zenyewe zinaanzia 9:1. Sasa hii mpaka Yesu wakati aliposikia ametolewa nje, akamwendea akamuuliza, unamwamini fulani? 9:17 hiyo hiyo.
9:17.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema, basi
Alafu tena tujiulize, wanajigonga gonga kwenye andiko moja. Ehe, inasemaje?
inasema hivi, basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili,
Ndiyo, ndiyo. Sasa hii ilikuwa ni mara ya pili. Kwa hivyo kuna mara ya kwanza ambayo walikuwa wamemuuliza wakakosa kuamini, wakamuulizaje?
wewe wasemaje katika habari zake, kwa vile alivyokufumbua macho?
Hey, kuhusu nani? Alifanyaje? Akasemaje?
Akasema ni nabii.
Hey! Sasa huyu kipofu hakuwahi kuona hata siku moja, lakini akasema ya kwamba yeye huyo aliyemfumbua macho mimi ni nabii. Sasa hebu rudi kwenye aya 35, mwalimu alikosa kufika, halafu tarushuka nayo chini.
35 inasema, inasema hivi, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe mwamini mwana wa Mungu?
Yeye shuka nayo chini kabisa. Ndio. Hey, shuka chini. Akafanyaje? Ndiyo.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini?
Hey, endelea. Shuka chini.
Yesu akamwambia, utamuona naye anayesema nawe ndiye.
Akamwambiaje? Ehe. Hey, ndiyo. Shuka chini.
Akasema, naamini Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Akamsujudia, akamsujudia.
Akafanyaje? Endelea.
Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni,
Akasemaje? Sikilizeni nukta hiyo ya muhimu. Ehe.
mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone na wasioona wawe vipofu.
Ndiyo. Ndiyo. Hey, waone. Ndiyo. Shukrani. Hiyo ndio ilikuwa ni siri ya Yesu, ya kwamba nyinyi mliokuwa na macho nyinyi mnasema ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake anasema ya kwamba Yesu ni nabii. Anawaambia mimi nimekuja kuhukumu duniani ili aliyekuwa na macho awe kipofu. Na simshakuwa tayari? Na niangalie tayari sana. 1:49 Yohana.
1:49 Yohana.
Inasemaje?
Biblia Takatifu inasema hivi, Nathanieli akamjibu,
Inasemaje? Nathanieli anamuuliza Yesu, tusikilize kwa makini maneno haya haya ambayo tunaulizana katika uwanja huu. Shuka chini.
Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
Hey! Anamuuliza wewe umo, kwa sababu hata maneno hayo Nathanieli alishawahi kuyasikia mahali pengine. Shukrani mwenyekiti. Shuka chini. Anamuuliza wewe ni mwana wa Mungu? Shuka.
ndiwe mfalme wa Israeli.
Anamuuliza swali la pili, wewe ni mfalme wa Israeli? Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini?
Akamwambiaje? Hey! Ndiyo. Endelea.
Utaona mambo makubwa.
Kuliko haya.
Shuka chini.
Akamwambia, amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka Na malaika wa Mungu Na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu Ya mwana wa Adamu.
Akamwambia, Ndiyo. Na nini? Wakifanyaje? Ndiyo. Ya nani? Kwa nini Yesu amkatalie Nathanieli ya kwamba yeye sio mwana wa Mungu, akamwambia yeye ni mwana wa Adamu? Na mwana wa Adamu katika Biblia ametajwa mara 84, 8:40 kitabu cha Yohana ametajwa mara 84, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu. Kwa nini asitajwe mwana wa Mungu? Kwa nini nyinyi mnamlazimisha Yesu awe ni mwana wa Mungu? Mwana wa Mariamu aliyemzaa makamlea akawa mtu mkubwa, alafu tena mkamkabidhi Mungu hivi hivi, hata huruma hamuoni kabisa. Tayari sana. Msomaji, Ndiyo.
Inasema hivi, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Ndiyo. Nani? Hey. Tulia. Kwa hivyo Yesu baada ya kumwambia ni nyinyi kweli, sasa mnamtafuta kumuua, anasema mimi mtu. Sasa kuna wakati alisema ya kwamba mtaona mbingu zikifunguka na mwana wa Adamu akikwea, malaika wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Hebu kwanza nipigie 7:55 kitabu cha Matendo ya Mitume. Inasemaje?
Matendo ya Mitume.
Inasemaje?
Mitume 7.
Ndiyo.
7 ngapi mwalimu?
55 baba.
7:45.
55.
55.
Ndiyo.
Kitabu ni Matendo ya Mitume.
Inasemaje?
Biblia Takatifu inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu.
Hey. Arudia tena hapo, umekorofisha.
Inasema hivi.
Ukifaa kifanyaje?
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu, Akakaza macho yake.
Hey. Twende sasa. Akafanyaje?
Akitazama mbinguni.
Akaona nini?
Akauona utukufu wa Mungu.
Umefanyaje?
Na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Hey.
Akasema, tazama, Naona mbingu zimefunguka.
Ndio. Nani? Na nani?
Na mwana wa Adamu Amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Amefanyaje? Sasa Roho, swali tunauliza, huyu ni Roho Mtakatifu anasema amemwona Yesu, anasema ni mwana wa Adamu amesimama. Swali tunauliza, Roho Mtakatifu anaweza kuwa muongo? Roho Mtakatifu anaweza kuwa muongo? Sijakuona muda wewe. 8:28 Mathayo. Nipigie Yohana.
Mathayo.
Yohana kabisa.
Yohana. Yohana 8.
Shukrani mwenyekiti. 8:28 Yohana.
8:28 Yohana.
Inasemaje?
Biblia Takatifu inasema hivi.
Ndiyo.
Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu kuwa mimi ndiye.
Akawaambiaje? Kufanyaje? Ndiyo. Ndiyo. Sasa haya maneno Yesu mwenyewe sio kusemewa, anasemewa na mtu mwingine. Yesu anayazungumza haya maneno mwenyewe ya kwamba mimi ni mwana wa Adamu. Ndio maana nikauliza huko Yesu alikosema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwa nini nyinyi wa Kristo mnakuwa wabaguzi kiasi hichi, ili hali kama ni wana wa Mungu walikuwa wanastahili kuwa zaidi ya hao? Kama ni wana wa Mungu tulikuwa tunawahitaji. 7:1 kitabu cha Waebrania.
Waebrania.
Kama ni hao wana wa Mungu tulikuwa tunawahitaji, hatungepata taabu. Lakini Yesu hana sifa yote ya kuwa mwana wa Mungu, hana.
7. Ngapi?
7:1. Ukitoka hapo nipigie 3:39 huko 38 kitabu cha Luka. Inasemaje?
7:1 Waebrania inasema hivi.
Inasemaje baba?
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Inasema hivi.
Ndio. Ndio. Rudia tena, umekorofisha hapo. Ndio.
Kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu,
Ndio. Melkizedeki Salemu,
kuhani wa Mungu aliye juu, Aliyekutana na Ibrahimu Alipokuwa akirudi katika
Shuka chini. Ndio. Ndio. Akifanyaje? Kuwapiga wafalme. Shuka chini.
kuwapiga hawa wafalme, Akambariki.
Shuka chini. Akafanyaje?
Akambariki.
Ndio, na akafanyaje?
Ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Hey. Ndio. Endelea.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, Maana yake mfalme wa amani.
Hey. Ndio. Ndio. Hey. Ndio.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo, wa siku zake, wala mwisho wa uhai wake.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wake, na siku zake, Mwisho wa hana. Amefanyaje?
Bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
Ndio.
Sasa huyu ambaye hana mtu yeyote ambaye aliyekuwa naye, hana mwanzo, hana mwisho wa uhai wake, kwa nini msimuite mwana wa Mungu? Yesu alikuwa na mama, alikuwa na ndugu, alikuwa na ukoo, mnamlazimisha kumuita mwana wa Mungu. Yesu alikuwa na ndugu zaidi ya watano, makaka zake, madada zake. Kwa nini mnamlazimisha Yesu awe mwana wa Mungu? Na natumai mwalimu ambaye atakayepanda hapa atuambie jamani, kwa uzuri, kwa upole, ya kwamba jamani, kwa nini mnataka kumnyang'anya Mariamu mtoto wake mpe Mungu?
Haya, anaitwa Sheikh Bakwata.
Shukrani sana.
Muda mrefu sana. Ningependa niwaalike marafiki wa Kiislamu, viti vyenu hivi tu, nilikuwa na kunyoshea mkono. Njooni mketi tu. Njoo, njoo keti hapa. Haya, mwalimu wangu. Mwalimu wangu. Tunaingia dakika 10 10.
1 2.
Ayubu 11 aya 2.
Kitabu cha Ayubu 11 aya 2.
Aya 2.
Biblia inaanza kusema hivi.
Inasemaje?
Je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
BAKWATA, wingi wa maneno, je, usijibiwe?
Na mtu aliyejaa maneno maneno, je, ahesabiwi kuwa ana haki?
Safi.
Inasema hivi.
Wacha. Nataka nimkaribishe Mwalimu Kasina uweze kujibu wingi wa maneno huo. Yesu ni mwana wa Mungu kivipi? Uko na dakika 10 kusawazisha, alafu unaweza kuongezea maandiko mengine yanayoweza kudhihirisha. Kwa hivyo uwanja ni wako, karibu.
18 11 17, kitabu cha Methali. 18 17. Nina imani ndio hiyo mwalimu wangu.
1 2 18 17 kitabu cha Methali. Inaanza kusema hivi.
Ehe.
Ajiteteaye
Ajiteteaye Ehe.
kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Lakini Na kweli ukisikia vile bwana huyu amejitetea hapa, unaweza ukaona ni kana kwamba ni kama ako na ukweli fulani, lakini maandiko anasema hiyo ni kujitetea tu. Sasa wacha tumchunguze tupate kuangalia. Mwalimu wangu, mwalimu amesimama hapa dakika 15, ila mimi nimekuwa nikiandika hoja zake hapa, sijaona andiko hata moja ametoa Yesu si mwana wa Mungu, sijasikia.
Naam.
Na sasa kama hujatoa unang'ang'ana na nini hapa? Oh, sijui. Oh, watamuita. Oh, watafanya. Hiyo ni yako. Tunataka andiko Yesu Kristo si mwana wa Mungu. Maana maandiko ambayo ametoa hayajakusaidia. 601 Qur'ani, sikia kama hilo. Ilo andiko umelisoma na hujalielewa, na sijaelewa inakuwa namna gani? Maana Qur'ani ya kwenu, lakini inaposoma mnaikataa tena. Hoja imekuwa hapa, Mungu wetu tunayemwabudu ana uwezo wa kuzaa kwa neno, lakini Mungu wenu hana uwezo wa kuzaa. Kwa sababu gani? Soma.
601 Qur'an inasema hivi.
Safi.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ehe.
Inamkinikaje
Inamkinikaje hali Kwa hivyo Mungu wa Qur'ani hana uwezo wa kuwa na mwana, mwalimu wangu.
awe na mwana hali hana mke?
Kwa sababu hana nani?
Naam. Hana mke.
Ina maana akipata atapata nani?
Atapata mwana.
Yaani kwa mfano mwalimu, mimi niko na uwezo wa kwenda town lakini sina fare.
Naam.
Sawa?
Ni kweli?
Nikipata fare nitaenda ama sitaenda?
Utaenda town.
Ungekuja tueleze na ile andiko liko namna gani? Kama uelewe unasema tu hilo andiko kidogo limenipiga chenga, tutakuona kidogo humu jamani msomi.
Limenipotelea. Kweli?
Lakini uking'ang'ana tu mwalimu wangu, uking'ang'ana na hilo andiko, Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke.
Naam.
Kwa hivyo Mariamu anamshinda Mungu wa Waislamu. Kwa sababu gani? Mariamu amepata mwana bila mume. Lakini Mungu wa Waislamu hana mwana kwa sababu hana nani?
Hana mke.
Hiyo utajipanga. 51 hiyo ni yako. Hiyo sijui mambo ya talaka ama inakuwa namna gani, mimi nakusubiri nayo tena upite mapito hayo nikurekebishe vizuri. Amekuja akasoma Luka 1 mstari wake kuanzia 29, lakini mimi nataka uende kwenye point wa aya yake ya 32. Hapo ndio kuna hoja yake.
Luka 1 aya 32.
32.
Biblia Takatifu pumzi la Mungu laanza likisema hivi.
Ehe.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Huyo huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu Sasa akakuwa na kigugumizi hapa, inakuwaje tuseme Yesu ni mwana wa Mungu na tuseme ni mwana wa Daudi?
Na
Ni kwa kutokuelewa. Kwa sababu gani? Warumi 1 anza mstari wake ni wa pili.
Warumi ni 1 aya yake ya pili.
Uelewe ni Kwa nini anaitanishwa hapa na mwana wa Daudi? Soma.
Biblia inaanza kusema hivi.
Ndiyo.
Warumi 1 aya yake ya 2 inasema, ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe
2 Ehe. Safi. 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 Ndiyo. Yaani usikie andiko hilo vizuri, mwalimu wa Kiislamu ukija hapa, habari za mwanawe aliyezaliwa
aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi.
wa nani? Kwa hivyo ni mwana wa Mungu, lakini amezaliwa katika ukoo wa nani?
Mwalimu, wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Ya Ndio manake kama hujui unasema tu kidogo hapo, mnielimishe, tutakuelimisha vizuri free of charge. Kwa hivyo anaitwa mwana wa Daudi kwa sababu amezaliwa katika ukoo wa Daudi. Mwalimu wangu, amejaribu kupachika vitu vingi katika kitabu cha Yohana 9:35, akakuja 9:17, ati yule aliyekuwa kipofu alimuita nabii.
Naam.
Hatujakataa kwamba Yesu si nabii, ama umesikia tukisema si nabii? Kwa hivyo ametusingizia, na Biblia inasema usisingizie jirani yako uongo.
Hatujakataa. Kweli?
Kwa hivyo ametusingizia, hatujakataa. 3:11 Wakolosai.
Akasema sisi ndio vipofu.
Sasa sikiliza upofu wake. 3:11 kitabu cha Wakolosai.
Wakolosai 3:11.
Ndio.
Biblia inaanza kusema hivi.
Ehe.
3:11.
Soma.
Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo,
Hapo wala endelea, wala safi, wala endelea, bali Usikilize mwalimu wa Kiislamu vizuri na Waislamu wenzako. Bali Kristo ni nini?
bali Kristo ni yote na katika yote.
Na kwa hivyo Yesu ni yote na katika yote. Ukimtafuta kwa nabii yuko, ukimtafuta kwa simba ndio simba wa Yuda, ukimtafuta kwa maji ndio maji yaliyo hai.
Naam.
Ni yote na katika yote. Huyo ndio Kristo ambaye tuko naye. Mwalimu, andiko la mwisho ambalo amesoma sitapitia yote, alafu nifundishe watu.
Naam. Kweli?
Yohana 8:28, nikuonyeshe vile Waislamu ni wajanja.
Yohana 8:28.
Anasoma hapa, akiona panamuingia vizuri anaachana napo, huko chini aendelee. Soma.
8:28 kitabu cha Yohana. Basi Yesu akamwambia, anasema hivi, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye,
Ndio. Ehe. Ndio. Akaweka full stop hapo, akasema imeishia hapo. Andiko halijaishia hapo, endelea.
na ya kuwa
Na ya kuwa
sifanyi neno kwa jinsi yangu, ila kama Baba aliyenifundisha.
ndio, ila kama nani?
Baba, Baba, kama Baba.
Ila kama nani? Ila kama nani? Hivi mwalimu, nikuulize, nikikuita wewe, ukiniita baba, mimi nitakuwa nani kwako?
Naam. Utakuwa baba.
Ndio tukasema vipofu ndio hao. Mwenyewe amekuja andiko likampachika mwenyewe
Na akaponyoka.
Sasa acha nifundishe watu mwalimu wangu. Maandiko yanafundisha vizuri Yesu ni mwana wa Mungu. Na mitume wamefundisha vizuri, na Qur'ani ikakwambia ukikanusha Mungu, ukikanusha malaika wake, na nikasahau. Akasema hivi mwalimu, ati hakuna mahali Mungu amesema Yesu ni mwanawe.
Naam.
Huyu jamani nikashangaa sana. Alikuwa amelala klasi ama namna gani? 17:5 Mathayo, rudia.
17:5 kitabu cha Mathayo. Aya 17:5.
Ndio.
Aya inaanza hivi. Mathayo 17:5.
Inasema
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likatiwa uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu
ndio, ndio, Ehe. Sauti ikatoka katika lile wingu, na ile sauti ya Mungu mwenyewe ikisema, mimi nakusubiri wewe na sauti haujaisikia, uengee shule vizuri.
ikisema,
Mimi najua hapo ndio unakuja, ati sauti yake haijasikika. Si najua huko ndio unaenda. Sauti ikasema,
inasema ikisema ikisema, huyu ni mwanangu, mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni.
ikisema nini? Huyu ni mwanangu ndio, maliza. Nani?
Inasema hivi, na wale wanafunzi Oh, asante sana.
Msikieni yeye. Asante sana. Msikieni yeye. Mungu mwenyewe anakusudia na anaashiria, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mwalimu wangu, Yesu Kristo kuwa mwana wa Mungu kwetu itakuwa namna gani?
Naam.
Kwa Waislamu ni la, lakini kwetu kulingana na maandiko Wakorintho wa pili 1:19,
Wakorintho ni wa pili 1:19.
1:19.
Biblia Takatifu 1:19 kitabu cha Wakorintho wa pili inasema, maana mwana wa Mungu
Ehe. Inasema maana usikilize maandiko, anasema mwana wa Mungu Oh, kumbe mwana wa Mungu ni nani?
Kristo Yesu, Kristo Yesu aliyehubiriwa
Asanti.
Endelea.
Na Timotheo hakuwa ndio na sio,
Ndio. Hakuwa ndio na sio, bali alikuwa Kwa hivyo Kristo kwetu sisi wa Kristo kuwa mwana wa Mungu kwetu ni ndio, ni tiki.
bali katika yeye ndio.
Wewe zidi kukataa tu, na ukizidi kukataa ujue kuna yule ambaye amekufundisha. Usikataa, usikubali mambo kama hayo. Sijui mwenyekiti ameniangalia, acha nisiende hapo. Dakika mbili. Ukikataa Yesu si mwana wa Mungu, kuna yule ambaye amekufunulia. 16 13, 16:13 Mathayo, samahani.
16:13.
Mathayo.
Aya 16:13 Mathayo. Aya, mimi nasoma kwenye pumzi la Mwenyezi Mungu.
Barikiwa.
Aya inasema basi,
Na Waislamu msikae huko, kuna viti vyenu viko hapo Waislamu. Tunawapenda sana. Basi ndio.
inasema hivi, 16:13 Mathayo. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Ndio.
Akawauliza wanafunzi wake, akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. Endelea.
Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
Alafu alafu au Na utawasikia leo anasema huyo Yesu ni mmoja katika manabii. Utawasikia leo. Endelea.
Aya inasema hivi 15. Akawaambia, nyinyi
Yesu akawaambia, nyinyi sasa
mwaninena mimi kuwa nani?
Endelea.
Aya inasema hivi 16. Simioni Petero akajibu akasema, Wewe
ndio Akasema nini? Wewe
ndiwe Kristo.
Nani?
Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Endelea. Yesu alikataa.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akamwambia Petro,
heri wewe Simioni Bar-Yona, Kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
kwa nini? Kwa hivyo ukiona mtu anakiri Yesu ni mwana wa Mungu, amefunuliwa na nani? Baba wa mbinguni. Mwenye anakataa, kuna yule ambaye amefunulia. Mjomba, tunasikiza hapa mwenyekiti.
Haya, safi. Basi shika BAKWATA, una dakika zako 10. Unakubali Yesu ni mwana wa Mungu, tutakubatiza tu maji mengi. Kama ni baridi tutachemsha, alafu tunaweza kuweka pilipili pia tukubatize, maana ubatizo ni bure tu. Basi wasikilizaji, hebu salamianeni hewani. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wangapi wako hapa? Inua mkono. Asante. Waislamu mko wapi? Asante. Karibuni sana mkutano wenye amani. Endeleeni kusikiliza dakika 10. Shehe, endelea.
Shukrani sana mwenyekiti. Huu ubatizo wenyewe kwanza haupo. Haupo kabisa. Tayari sana. Akasema ya kwamba nitakuja kutoa. Hebu kwanza tolee hilo andiko kwanza. 7:38. Alafu tena nikuonesha ya kwamba Mungu hakuwahi kusema ya kwamba kutoka mbinguni, sauti kutoka mbinguni. Ndio tuikague sasa. Nasemaje?
Kitabu gani?
Wewe si unajua kasi yangu bwana. Wewe unajua speed yangu, fanya haraka.
Ndio, kitabu gani?
7:38, kitabu cha Mathayo, Yohana.
Mathayo 7.
Yohana.
Yohana.
7:38.
7 38.
38. Ndio.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji.
5:38.
5:38. Inasema hivi.
Inasema.
Inasema wala neno.
Wewe. 3:16 nitakuja kuikagua baadaye. 3:16 Mathayo.
Mathayo 3.
16.
3:16.
Ndio.
Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
ndio, Shuka chini.
Na tazama, mbingu zikamfunukia.
Mbingu zikamfunukia.
Akamwona Roho wa Mungu
Subiri kwanza, twende taratibu.
Naam.
Aka mbingu, wakati Yesu alipotoka kubatizwa, akatoka majini, akamwona Roho wa Mungu akifanyaje?
Akishuka Kama hua.
kama nini? Shuka chini.
Akija juu yake.
Akija juu yake Roho wa Mungu.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ikisemaje? ndio ndio Tulia. Swali. Kuna Roho wa Mungu ambaye Unakuja juu ya Yesu, Roho wa Mungu. Twende sawa. Halafu kuna sauti iko mbinguni ikasema huyu, yani sauti haikutoka kwa huyu Roho wa Mungu. Sauti ilitoka juu mbinguni. Swali, hii sauti ni ya nani? Kwa sababu hata sisi Waislamu tunachanganyikiwa, ndio maana sauti hii tunasema inawezekana si ya Mungu. 10:17 Luka, sio sauti ya Mungu.
10:17 Luka.
Mungu hakuwahi kuongea na Yesu, hakuwahi kumwambia huyu ni mwanangu, hakuwahi kusema maneno hayo Yesu. Mungu kabisa. Kwa nini asimtumie huyu roho aliyekuwa anashuka juu yake kama hua? Yaani sauti itoke kwa yule roho wa Mungu, itoke mbinguni. Na sauti, andiko halisemi ya kwamba ni sauti ya Mungu. Hapa tusikilizane vizuri. Maandiko yana falsafa kubwa ya kusoma, sio kusomwa tu. Soma, inasemaje?
10:17 Luka
10:17 Luka inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Ndipo wale 70 Waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
wakafanyaje? Ndio. Hey. Wakisemaje? Ndio. Wanafanyaje? Ndio. Shuka chini.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Akawaambiaje? Akifanyaje? Kama nini? Sauti ilitoka mbinguni. Sauti ilitoka mbinguni, haikutoka kwa yule Roho wa Mungu. Alafu tena andiko la pili 16:22, kitabu ni cha Luka. Hii roho ni ya nani? Ndio sasa mwalimu atakayesimama hapa atuambie hiyo roho ni ya nani na andiko liko wapi la kudhibitisha kwamba ni sauti ya Mungu. Mimi kama Suleimani na Waislamu tulioko hapa tunasema si sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu haikuwahi kusikika. Na Kasina, alafu tena hilo andiko umeniweka tamaa, alafu tena ukanipotezea wewe. Ehe, inasemaje? 16:22, anzia hapo mpaka 25.
Inasema hivi, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na
Ehe, inasemaje? Huyu ni tuwekane sawa. Huyu ni yule tajiri na nani? Lazaro. Shuka chini.
inasema hivi, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani cha Ibrahimu.
Ndio. Ndio. Akafanyaje? Akachukuliwa Lazaro. Shuka chini.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Akaenda wapi? Ndio. Akazikwa.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie."
Ndio. Akainua macho yake, ndio. Akafanyaje? Aha. Ndio. Shuka chini. Akasemaje? Baba. Sauti inawezekana ni Ibrahimu. Mnasemaje? Nadhani tunaenda sawa. Sauti ni ya Ibrahimu kwa sababu na Ibrahimu si uko mbinguni. Huko tajiri alikuangalia pahali alikuwa anamwangalia Lazaro, akamwona Ibrahimu na Lazaro amejilaza kifuani mwa Ibrahimu, akamwambia baba. Inawezekana ni yeye. Mnasemaje? Sasa na kama sio Ibrahimu, mwalimu ambaye atakayesimama hapa aseme sauti ya Mungu ilishawahi kusikika hata siku moja. 1:49 Yohana. Yesu si mwana wa Mungu, hana alama yote ya kuwa mwana wa Mungu. Hata ile ya uongo uongo hana. Hata ile ya ujanja ujanja Yesu hana alama hiyo. Inasemaje? 1:49. Ukitoka hapo nipigie 7:55, ukitoka hapo nipigie 1:32.
Yohana 1:49 inasema, Nathanieli akamjibu,
Luka. Inasemaje? Ndio. Nathanieli anaongea na Yesu hadharani hapa kwa hapa. Ndio.
Rabi, wewe mwana wa Mungu,
Akamuuliza swali hilo ambalo tunaulizana hili leo hapa kwenye hiyo mada. Ndio, akamwambiaje?
ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mtini, waamini?
Akamwambiaje? Ndio. Ndio. Shuka chini.
Utaona mambo makubwa kuliko haya.
Ndio. Yapi? Shuka.
Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Akamwambiaje? Ndio. Ehe. Na nini? Ndio. Juu ya nani? Yesu anakataa, anasema si mwana wa Mungu. Mnasemaje? Anasema yeye ni mwana wa Adamu. Swali aliloulizwa Alikataa. Aliulizwa, wewe ni mwana wa Mungu? Akasema mimi ni mwana wa Adamu. 7:55, mbingu zifunuke huko. Au Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Sasa mbingu zinafunukia huko.
Matendo ya Mitume 7:55.
Ndio.
Biblia Takatifu inasema,
Ili leo nyinyi wa Kristo mtuthibitishie sisi Waislamu katika kiwanja hiki, sijui panaitwaje, mtuthibitishie ya kwamba mnampinga hadi Roho Mtakatifu. Leo tukiwa hapa mtu mkatae kabisa ya kwamba hatutaki mambo ya Roho Mtakatifu. Inasemaje?
inasema 55, lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Ndio. Ndio. Akakaza macho yake akitazama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
ndio. Yesu alikuwa amesimama upande wa kuume wa Mungu. Shuka chini.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na
Hapo mbingu zimefunguka, ndiko lile tuliambiwa katika 1:49. Akaona nini?
mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Kwa nini haikuwa ni huyu ni Roho Mtakatifu anazungumza maneno haya? Kwa nini hakusema leo Roho Mtakatifu hakusema namuona mwana wa Mungu amesimama mkono wa kuume wa baba yake? Ndio maana nikamwambia katika falsafa iliyoko katika andiko la 3:16 pana falsafa moja nzito sana ya kulielewa hili andiko, sio la kusoma tu alafu tena unapita. Ni lazima ueleze ile sauti iliyokuwa pale ambayo ni sauti ni ile ambayo ni alama ya huwa Roho wa Mungu. Kwa nini sauti kama ni Mungu haingetoka kwenye yule Roho Mtakatifu? Shukrani mwenyekiti. 1:32 Luka.
Luka
Ndio sasa hapa mtuambie hawa waliokuja kumuita ya kwamba wataitwa mwana wa aliye juu ni nani walisema hivyo? Badilisha 6:3 Marko.
6:3 Marko inasema hivi, 6 mstari wake wa 3 Marko, Biblia inasema huyu si yule seremala
Ndio inasemaje? Inasemaje? Ndio hapa wanaulizana. Yesu akiwa na miaka takriban 12 yuko ndani hekalu, akaanza kufundisha mambo ya ajabu. Wakaanza kuulizana, je, huyu si yule seremala? Shuka chini.
mwana wa Mariamu na ndugu yao
Na mama yake ndiye Mariamu na ndugu zao
Yakobo na Yese na Yuda na Simoni na maumu yake hapo hawapo hapa petu?
Ndio, ndio.
Wakajikwaa.
Tulia, tulia mwalimu. Tunauliza sisi Waislamu tena, hawa waliotajwa kwenye 6:3 ni mandugu zake Yesu ambao ni wanne. Kwa nini na wao kama Yesu ni mwana wa Mungu, kwa nini na hawa mandugu zake wasiye ni wana wa Mungu? Kwa nini msiwaite ndugu zake Yesu kama tatizo ni kutoka kwa Mariamu? Kwa nini hawa ndugu zake Yesu na wao msiseme kwamba ni wana wa Mungu na wao? Mungesema na wao ni ndugu. Hebu rudia tena hilo andiko mwalimu.
Inasema 6:3 inasema hivi, huyo si yule seremala
Inasemaje? Huyu si yule seremala
mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo, Yese na Yuda na Simoni na maumbu yake hawapo hapa petu?
na ndugu yao Yakobo ndio
Wakajikwaa kwake.
Tulia, tulia mwalimu. Mkija hapa useme ya kwamba na hao mnakubali ya kwamba ni wana wa Mungu, mtuambia kwamba ni wana wa Mungu watakuwa ni wangapi? 4:42 kitabu cha Kutoka. Ukitoka hapo nipigie 31:9 kitabu cha Yeremia. Fanya haraka mwalimu kwa sababu ya muda.
Kutoka 4.
Haya,
31:9. Kutoka hapo nipigie mwenyekiti tayari.
Usipitishe na sekunde 49 tu.
Sipendi dhulma. Isa.
Vipi bwana Sheikh, inakuwaje? Dakika 10 hizi, sekunde 56. Safi. Ni sababu ya maswali na majibu, na singependa uketi. Ni sababu ya kuuliza maswali na ni sababu ya Waislamu kuuliza maswali au swali, maana Wakristo ndio walioipandisha mada. Kwa hivyo nitakupatia dakika 2 kuuliza swali, dakika 2 kujibu dakika 5, kila upande.
Kwa hivyo ni zamu ya mwalimu kuuliza swali. Ni zamu yako. Dakika 2 uliza swali, alafu najibiwa dakika 5 kila upande. Kwa hivyo nitakurudisha kwenye mimbar. Karibu.
Ndio maana mwenyekiti, inatakana hata mada ya kesho inshallah iweze kutajwa kutangazwa mapema ili Waislamu nao wawe wamejiandaa kwa maswali. Nadhani itakuwa ni bora zaidi.
Safi.
Haya. Swali langu.
Swali.
4:22 Kutoka. Alafu tunatoka kupiga 31:9 ya Luka.
Kutoka 4:22.
Au acha mwalimu kwa sababu ya muda. Andika swali. Je, tunajua ya kwamba wanawake au akina mama ndio huwa wanamjulisha mtu mtoto baba yake ni nani? Mwanamke ndiye huwa anamjulisha mtoto baba yake ni nani. Je, kuna pahali kuna andiko lolote Mariamu anamwambia Yesu ya kwamba wewe Yesu baba yako Mungu? Tunaenda sawa eh? Wanawake hili wanajua hata kama ni baba mia ataambiwa, atamwita tu baba tu, kwa sababu mtoto jina la kwanza ambalo huwa analijua ni baba, si mama, ni baba. Sasa kuna pahali popote ambapo Mariamu akamwambia siri, jamani, mtoto wangu, lakini ujue baba yako Mungu, na hiyo ni siri yetu. Kuna pahali? Shukrani mwenyekiti.
Haya, shukrani. Swali limeweza kuulizwa na nitampandisha mwalimu wa Kikristo aweze kujibu swali ambalo shekhe ameuliza. Yaani anataka tu kujua ni wapi Mariamu kasema Yesu baba yako ni Mungu, basi alafu wabatizwe.
Huyu jamaa hatari sana. Lakini swali aliloliuliza mwalimu wangu ni katika maswali ambayo yalianza kuulizwa zamani sana.
Naam, zamani zile.
Hata nimeshangaa mwalimu kiasi chake anauliza swali kama hilo hapo. Swali hilo ni jepesi sana, ati wapi Mariamu alimwambia Yesu babako Mungu? Hiyo ndio swali ameuliza hapa na anahitaji jibu.
Kweli?
Sasa nisomee Luka 2 anza 48. Usikilize taratibu, kama una kalamu ni azime, ndio hii hapa, uandike vizuri.
Kitabu cha Luka 2.
Anaona aibu, anaangalia chini maana anajua hii nimepatikana.
Biblia Takatifu. Luka 2 40 ngapi mwalimu?
Ndio. 48.
48.
Alafu niingie kwenye amechafua chafua kidogo.
Biblia Takatifu pumzi la Mungu laanza likisema hivi. Na walipomwona walishangaa.
Walipomwona Bwana Yesu Huyu ni Yusufu na Mariamu, wakati Yesu alikuwa ameachwa huko. Walipomwona walishangaa.
Na mama yake akamwambia,
Mama yake akamwambia kitu gani?
mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Mwanangu,
Tazama, baba yako na mimi,
Tazama, akikusudia Yusufu, baba yako Yusufu na mimi
tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Ndio.
Inasema hivi. Akawaambia,
Yesu akawaambia, na usikilize vizuri vile maneno ya Yesu. Yesu akawaambia,
kwani kunitafuta?
kwa nini nyinyi Yusufu na Mariamu kunitafuta?
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Hamkujua ya kuwa Sasa tulia. Nyumba ya baba yake ilikuwa ya Yusufu ama ilikuwa ya nani?
Swali. Nyumba ya baba yake.
Anajifanya asikii. Hiyo nyumba ya baba yangu ambayo Yesu anazungumzia ilikuwa ya Yusufu ama ilikuwa ya nani? Endelea mwalimu.
Anasema hivi. Nao hawakuelewa
Ndio Yusufu na Mariamu hawakuelewa na neno hilo.
Na neno hilo alilowaambia.
Ndio. Safi.
Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti.
Ndio.
Naye alikuwa samahani.
Naye
Inasema naye akashuka pamoja nao mpaka Nazareti.
Ndio. Safi.
Naye alikuwa akiwatii akiwatii na mamaye aliyeweka hayo yote.
Ndio. Na mamaye Mwalimu, naomba usome vizuri apate raha duniani.
Asante sana. Inasema hivi.
Ndio.
Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti. Naye alikuwa akiwatii.
Ndio.
Na mamaye
Na mamaye
aliyaweka hayo yote moyoni mwake.
Kwa hiyo mamaye Gani? Aliyaweka yote moyoni mwake. Lakini la msingi Yesu ametueleza baba yake ni nani? Mungu wa mbinguni. Labda ukuje kukataa. Mwalimu wangu, hiyo unajua tumemjibu, hatuwezi chukua nyaunyo tumpige.
Naam.
Umeelewa namna gani? Utakuja kulalamika hapa, si una dakika zako 5. Amechafua Biblia sana, akasema hivi ati kitabu tumuonyeshe wapi sauti ya Mungu imewahi sikika. Alikuja akatapatapa akitafuta kitabu cha Yohana 5:37, anaenda 7:37. Ni kitabu cha Yohana 5:37. Hebu soma nikufundishe kitu.
Yohana ni 5:37.
Moja.
Dakika moja.
Aya 5:37 kitabu cha Yohana.
Wachana na hiyo maana dakika 5 haitatosha kulinganisha hivi. Lakini wacha nikuonyeshe Mungu yuko wapi. Maana amesema oh, sijui ni Ibrahimu, sijui ni nani. Mungu yuko wapi? 10 67 17 kitabu cha Qur'an.
67.
17. Ungefika pale mwalimu wangu, maana dakika ndio hivyo. Na mwenyekiti acheki.
67 17.
17. Ndio.
Aya 67:17 atatuia radhi. Aya 67:17 kitabu cha Qur'an.
Ndio.
Aya inaanza ikisema sura. Inasemaje hiyo sura ni gani mtumishi?
Mwenyekiti.
67:17.
Wacha tutakuja kuangalia kutoka pale. Asante mwenyekiti.
Haya. Basi nitampandisha shehe tena aweze kujitetea. Je, swali limejibiwa vilivyo? Je, umekubali? Nitarudia tena. Ubatizo ni bure. Ukikubali unasema tu mimi nimekubali. Basi uko na dakika 5 kusawazisha.
Tayari sana. Hebu kwanza nisomee 5:37. Alafu hapo ndio sijaelewa hapo. Sijui ndio mlifanyia njama hapo. Alafu ndio sijamuelewa ninyi. Tayari sana wa jamaa. Hata mkikaa hapo nina wasiwasi. Nyinyi mkikaa hapo watatu. Na shaka nanyi. 5:37 inasemaje?
5:37 Yohana Mtakatifu.
Naye ndio
Baba aliye nipeleka amenishuhudia.
Ndio.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
ndio Sasa sisi Waislamu shaka yetu sasa hapo ndipo inapoanzia. Kuhusu 3:16 na 5:17 kitabu ni cha Mathayo. Sasa swali ni zuri na mwalimu yeye amejibu kulingana na vile anavyoelewa. Ndio elimu yake hii pale imefikia. Lakini bado kuna kitu ambacho kinachohitajika hapa. Kuna viungo. Chakula kiwe na ladha hadi weke viungo. Jamani dadangu usishike kama sana jamani. Tayari sana. Kwa hivyo andiko la kwanza ni hilo lililotoa Luka 2:8. Ya kusoma.
Luka 2 mstari wake wa 8. Biblia inasema 2:8 Luka.
ndio
Na katika nchi ile ile.
Hiyo Luka aliyosoma hiyo ni aya za mwisho mwisho, sio 8.
Inasema na walipomuona walishangaa.
ndio
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
na akamwambia, Ndio.
Tazama, baba yako na mimi,
baba yako na mimi
tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Ndio.
Akawaambia, kwa nini kunitafuta?
Ndio.
Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwaona katika nyumba ya baba yangu?
Ndio.
Nao wakauelewa na neno hilo alilowaambia.
ndio Subiri kwanza. Rudia.
Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia.
sawa
Akashuka pamoja nao.
Tulia kwanza. Mariamu anamwambia Yesu, mimi na baba yako tulikutafuta sana. Andiko linaendelea kusema ya kwamba hawakuelewa hayo maneno. Sasa swali tunauliza, nyinyi wa Kristo wa hapa mlielewaje hayo maneno maana yake, ili hali waliokuwa hapo wakipewa hayo maneno hawakuelewa? Nyinyi mlielewaje? Malizia andiko.
Endelea ikisema, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti.
ndio Shuka chini.
Naye alikuwa akiwatii mamaye
na nani ndio
aliye aliyaweka hayo yote moyoni mwake.
Tulia hapa, kuna maswali mawili. Kama Mariamu jambo hili Alikuwa ameliweka moyoni. Hawa kina mama zetu, kina dada zetu wana siri nyingi hawa. Wakizitoa utashangaa, utakimbia. Wanaziweka moyoni. Na wana nguvu, ndio maana wanaambia kwamba ni viumbe wenye nguvu. Ameliweka jambo hilo kuwa ni siri, kama lilikuwa moyoni mwake, aliyemwambia hilo jambo na ni siri ya mtu, nani kamwambia ni hilo jambo? Kwa sababu siri hukaa ndani na siri haambii mtu. Sasa hiyo siri ilitokaje nyinyi mkaifahamu hapa? Hii sehemu panaitwaje? Kariobangi Githembe. Hapa mlifahamu vipi hiyo siri? Kwa sababu siri haijulikani, huwa haijulikani. Ndio maana tunasema tena na tunasisitiza mara 1001 ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu, si hana dalili ya kuwa mwana wa Mungu, na mpango wa kuwa mwana wa Mungu Yesu hana. 1:32 Luka
1:32 Luka.
Hebu nisomee Qur'an 19:88. Alfa ningesahau.
1:32.
Hebu nitolee 19:88 Qur'an. Qur'an 19:38. Suratu Maryam. Hapo ningesahau.
19 88.
88.
Na makafiri husema, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto, bali bila shaka bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo, inakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande.
Na makafiri ndio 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 shuka chini, Kwa sababu gani? Ndio shuka chini, na kufanyaje hiyo? Ndio Tulia, tulia mwalimu. Akauliza akasema kwamba huu ni uongo, na mimi namuuliza kwa sababu sasa hivi unakuta kwamba wana watu wanafanya kaumu Luti, na Mwenyezi Mungu alichukua ardhi ya kaumu Luti akaiweka juu ya labda na akaichemsha ikawa ni bahari. Kwa nini mpaka hawa watu mpaka sasa hivi hawajamaliza? Mpaka sasa hivi bado wapo na wanafanya ushenzi wao wapo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba la yastakhiruna saa wala yastakdimun, huwa acheleweshi jambo wala haliwahishwi jambo, huwa linakuja kwa wakati wake mwafaka. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu. Sasa jambo ambalo lilikuwa linastahili kuja 2:116 Qur'an. Hili jambo la kusema kwamba Mungu ana mtoto ni hatari sana. Ndio Mungu akauliza, mleta talaka hiyo, hati ya talaka.
Haya.
Inasemaje?
2:16 inasema hivi, na makafiri.
Haya, muda umekwisha.
Haya, shukrani.
Kasina sija kalalamika. Nimepitisha muda, kwa hivyo
Na sio tabia yako hiyo mwalimu. Siku hizi umekuwaje? Roho Mtakatifu inaonekana ameingia.
Inakuwaje?
Ameingia kabisa, ukuaje hivyo bwana?
Inakuwaje shehe? Inakuwaje?
Shukrani mwenyekiti.
Ni mwadilifu tu kabisa, yaani ninachunga muda kabisa. Basi kwa nafasi hii nataka nimpandishe mwalimu wa Kikristo Ustadhi Kasina. Mpachike huyu ndugu swali ambalo atalikumbuka kwa siku nyingi. Mpachike swali.
Na kwa heshima yako mwenyekiti, sitaki nimpatie swali akakwepa kuja kesho akasema oh kulinyesha na hakukunyesha.
Safi.
Nampatia swali jepesi tu. 16:14 kitabu cha Mathayo. Twende mbio kidogo mwalimu wangu.
1 2 16:14 kitabu cha Mathayo.
Mpaka 15.
Aya 16:14 Mathayo. Biblia Takatifu pumzi la Mungu linaanza likisema hivi.
Ndio.
Umesoma mpaka ngapi mwalimu?
16:14 mpaka 15.
Biblia Takatifu pumzi la Mungu linaanza likisema hivi. Wakasema wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Alafu Nzafi Endelea.
Akawaambia, nyinyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Endelea.
Simoni Petero akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Simoni Petro akajibu akasema nini? Wewe nani? Kwa hivyo Petro amejibu akasema Yesu ni mwana wa nani?
Mungu aliye hai.
Swali langu, wapi Yesu alimkataza Petro usiniite mimi mwana wa Mungu?
Naam.
Nahitaji jibu hapa. Sheikh Bakwa, tusianze kufanya research saa hii. Nahitaji jibu hapa.
Haya, swali limekwenda university kweli. Haya, dakika zako 5.
Shukrani sana mwenyekiti. Tayari sana. Hebu rudia tena hilo andiko 16 16:14.
Anzia 13 kabisa.
Inasema hivi.
Ndio, inasemaje?
Inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Hey. Kaisaria Filipi, endelea.
Akawauliza wanafunzi wake.
Akaulizaje?
Akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndio. Ndio.
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, wengine mojawapo wa manabii.
Hey. Ndio. Ndio. Ndio.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa nani?
Hey. Ndio.
Inaendelea kusema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Hey. Akasemaje? Ndio. Sasa muulizaji au mwalimu anauliza ni wapi ilisemekana ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu? Kwanza Petro tuna tatizo na yeye. 5:8 Luka 5:8 kama sijakosea.
Luka 5.
Kompyuta yangu Eh, Ndio.
Mstari wake wa 8. Inasema hivi. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana.
Ndio. Akamwambiaje? Kwa nini? Anamwambia Yesu, niondoke kwangu, karibu na mimi Bwana, kwa sababu mimi ni mtu mwenye dhambi sana mimi. Sasa hapa kuna tatizo, na kwa sababu kuna tatizo katika hiyo 16:14, hebu Luka 23.
16 Mathayo.
23 sasa, kitu ambacho kinachosababisha yeye akasema ya kwamba ana dhambi sana, anamwambia Yesu amuondokee, ana dhambi, ni kwa sababu hiyo.
Inasema hivi. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma, nenda nyuma yangu, Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Akamwambiaje? Nani? Ndio. Kwa nini? Kwa sababu gani? Mnasemaje? Kwa hivyo Yesu kuitwa na Petro ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye Petro anaambia hawazi ya Mungu, anawaza yaliyo ya binadamu. Mnasemaje? Kwa hivyo haya mambo yote ndiyo maana anamwambia Yesu, mimi ni mtu mmoja mwenye dhambi nyingi sana Bwana, niondokee. Na hata jambo hili la Yesu kuitwa mwana wa Mungu, tukilitazama tena kwa jicho la tatu, tunaliona ya kwamba kuna wajomba wengine ambao walikuwa wametanguliza kumuita hivyo.
Hii nataka mtu akue huko.
3:11 Marko.
3 Marko 3:11.
11.
Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu, inasema hivi.
Na ndio maana kwa sababu nadhani unaweza kusikia mwenyekiti akisema kesho iwe ni mada ya majini, mpaka majini wenyewe walikuwa wanamtambua Yesu ni mwana wa Mungu. Soma.
Inasema 3:11 Marko. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia kwa sauti wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ndio. Wakisemaje? Kwamba kwa wale majini walikuwa wanamuita Yesu ni mwana wa Mungu. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alipokuja, majini wengine wakajigawa, wakamuona kumuita Yesu ni mwana wa Mungu ni kosa la jinai. 72:2 mpaka 3 Qur'an. Wakasilimu, wakawa ni Waislamu, wakaona Mungu hana mwana. Inasemaje?
72
2 mpaka 4 Suratul Jini.
Inasema hivi.
Yeye inasemaje?
Inaongoza katika uongofu.
Shuka chini Qur'an.
Kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Tumeiamini Qur'an. Ndio. Shuka chini.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Ndio. ambaye nani Hawa majini wanaiamini Qur'an, wanaamua kikundi kimoja kinasilimu, wanasema Mungu hana mke wala hana mtoto. Lakini wale waliobaki wakabaki 8:28, kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu.
8.
Wakaendelea na hiyo sera ya kuita Yesu ni mwana wa Mungu. Hii mnatakana ndugu zetu wa Kristo muiache. Kwanza itikadi hii ya kumuita Yesu ni mwana wa Mungu imetengenezwa mwaka 325, na nyinyi mnasoma historia mnafuata vitu vya kubuni, na hakuna watu katika nyinyi mnajielewa ninazungumzia kina nani? Nyinyi ni watu wasomi. Sema inasemaje?
8:28 kitabu ni cha Mathayo.
28 nasema hivi, Mathayo. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakalia mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile.
Ndiyo. Ya Wagerasi, shuka chini. Ndiyo. Makaburini, Ndiyo. Shuka chini.
Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Wakisemaje?
Haya,
Shukrani mwenyekiti.
hii dakika 5 sekunde 30.
Hapo hapo nimesimamia.
Haya.
Shukrani.
Nimesikia ukisema majini walisilimu, sijui ndio ulitangaza mada inakuwaje ya kesho? Tunaonelea iwe hiyo. Unaonaje Sheikh? Ndio nimpandishe mwalimu mada ya kesho, maana umetangaza sana. Nitafute nyingine. Sawa, tutatangaza sasa hivi. Naja semezana na wewe. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mmemsikia Sheikh akisema kuna majini wamesilimu, si mmesikia? Sasa hiyo ni mada na wanasema iwe ya kesho Sheikh. Atazungumza sasa hivi, tutatangaza mada. Wacha tusimpinye sana akakosa kuja kesho. Unajua mada hiyo ni nzito Sheikh. Haya. Yeyote? Haya, mwalimu Kasina mchunguze Sheikh. Madai yake, swali uliloliuliza, je, amelijibu? Alafu Wakristo tusiende, maana baada ya hapa tuko na mafundisho yanaendelea mwalimu wangu.
Naam.
Pengine kuanzia kesho tutaleta kanda hapa.
Zipo kwa wingi.
Kanda ukitaka kuona nyumbani, kanda mbalimbali. Je, Yesu Mungu? Yesu mwana wa Mungu? Yesu alikufa msalabani? Hizo mada zipo ambazo mkutano zimefanyika sehemu mbalimbali mwalimu wangu. Na imani kanda hizo zitakuwa kesho na hata kanda ambazo zinazungumzia Danieli na Ufunuo zitakuwa Asante.
kabisa, kabisa.
Kwa hivyo chukua dakika 5, mchunguze shehe amesema kweli ama amelalamika. Haya, karibu.
Asante mwenyekiti. Mimi kitu kilichonishangaza ni kwamba kuna majini waliamini Qur'ani. Hiyo ndio kitu kimenishangaza sana, nikikaa pale nikacheka tu. Yaani majini waliamini Qur'ani. Hapo kidogo kuna hatari sana. Swali langu nilikuwa nimeuliza swali jepesi. Petro anasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nikauliza swali, wapi Bwana Yesu alimkataza Petro usiniite mimi ni mwana wa Mungu? Mimi sijasikia jibu. Nimesikia tu oh, Petro alikuwa na madhambi. Oh, Petro alikuwa na vitu vingi. Oh, Petro 16:23 ati alikuwa anawaza wanadamu. Kwa sababu unajua huyu bwana kile alichokifanya ameunganisha maandiko mawili kama bogi ya gari moshi, akaunganisha hili na hili. Ni kwa nini Yesu anamwambia Petro nenda nyuma yangu shetani? 16:22, 23. Mathayo.
16:23 Mathayo.
Kwa nini Yesu anamwambia jambo hili? Soma.
Mwalimu tumuelimishe, sivyo?
Kabisa.
16:23 Mathayo. Biblia Takatifu pumzi la Mungu laanza likisema hivi.
Ndiyo.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani.
Yesu akageuka akamwambia Petro nini? Kwa nini?
U kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Safi. Bali Sasa huenda Muislamu alikuwa hapa akafurahi akaona haya Petro ameitwa shetani. Huenda alikuwa hapa akafurahi. Lazima ujiulize ni kwa nini Petro anaitwa shetani aende nyuma? Anza 21 hapo.
21 tunaenda Mathayo 16.
21.
Inasema hivi.
Ndio.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
Safi. Ndio. Ndio. Na Safi. Ndio. Alafu ndio. Endelea.
Petro akamchukua akaanza kumkemea
Petro akaanza kumkemea Bwana Yesu akisema nini?
akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Ndio. Endelea.
Akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia Petro nini?
nenda nyuma yangu shetani.
Kwa hivyo, kwa sababu Yesu anamkemea Petro ni kwa sababu Petro alikataa Yesu atakufa wapi?
Yerusalemu.
Msalabani, sio Yerusalemu. Ndio sababu anamkataza, anamwambia nenda nyuma yangu shetani, kwa sababu Petro anapinga kifo cha Yesu msalabani. Sasa swali jiulize, yule anayepinga kifo cha Yesu msalabani hapa ni nani?
Okay.
Qur'ani sura ya 4 aya 157.
Qur'an sura ya 4
Aya 157. Usije ukasoma maandiko Kimsikiti msikiti, hapana. Soma maandiko vile inavyostahili. Soma mwalimu.
Aya 4
457.
157.
Waislamu ni marafiki zangu sana, nawapenda, lakini ninawaambia sana muokoke, mjue Yesu Kristo. Maana maandiko yanawaambia muokoke, mnakataa tu. Mjue kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, awape uzima wa milele. Soma.
Aya sema hivi 457 Qur'an.
Ndio.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Hiyo ni ya kutafuta nini? Soma.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi Sisi tumemuua Masihi Isa Mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, Hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ehe. Ndio. Ndio. Nani? Safi. Ndio. Hali wala Kwa hivyo Qur'ani imekataa Yesu akufanya nini?
Hakuuawa.
Leo hii Yesu anakushauri, ukiona yeyote anakataa kifo cha Yesu msalabani, unamwambia rudi nyuma yangu nani?
Ewe shetani.
Ndio maana yake, ndio andiko hilo. Si ati alikuwa anakataa mambo ya kusulubiwa kwa Yesu. Sheikh Bakwati. Mwalimu wangu.
Naam.
Huyu bwana namfurahia sana maana ninaona anaelekea kanisani. Kwa mfumo huu ni kanisani anaelekea. Na ukiingia kanisani tutakupatia jina la Paulo. Unahubiri vizuri. Na wengine tunawapatia
Amekaribia kuokoka.
Ameka sio 2:21 Qur'ani sinawaambia hivyo waokoke.
2:21.
2:21 Qur'ani.
2:21, muda isitukate.
Alikuja akasema hivi. Sijui kama muda utafika. Alisema 3:11 Marko, hebu fika hapo. Marko 3:11.
3:11 Marko.
Sikiliza, ai alikuwa amefurahia sijafika huko. We, soma Marko 3:11 mwalimu.
Aya 3:11 Marko.
Ehe.
Biblia Takatifu inaanza kusema hivi.
Safi.
Na pepo wachafu,
Majini maruhuni wakafanya nini?
Na pepo wachafu Kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Ndio. Kila walipomwona Mapepo akasema Yesu ndiye mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sasa Yesu aliwakubalia ama alifanya nini? Endelea.
Anaendelea sema hivi. Akawakataza sana wasimdhihirishe.
Kwa hivyo Yesu alikataza nini? Mapepo wasimdhihirishe. Yesu hakukubali mapepo wapate kumdhihirisha. Alipowakataza ndio alikimbilia kwa Qur'an wakasema, oh, Yesu si mwana wa Mungu, Mungu hana mke hana mwana. Wakaandika mpaka Suratul Ikhlas, lam yalidi walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo ni yenu, hiyo si ya Mungu. Wapi Mungu amekataa? Yesu si mwanangu mimi. Mwenyekiti.
You're